Yote, makampuni, taasisi za kiserikali na zisizokuwa za kiserikali, biashara zilizozunguka maeneo yetu zina wajibu wa kufanya kitu kinachoitwa community social responsibility, ambacho mimi hapa nilipo nimekuja hapa silipwi mshahara na mtu yoyote. Kilichonileta hapa ni kufanya huduma ya kijamii. Lazima kuwe kuna kujitolea. Kwa hiyo nimetoka nitokako, nimeacha yote kuja kufanya huduma ya kijamii. Kwa hiyo Vodacom mmependeza na t-shirt zenu. Leo mmeuza sura kweli kweli. Wimbo watoto wameimba, wameisifia Vodacom Tanzania. Haiwezi kwenda hivi hivi. Jamani, uongo uongo? Kweli. Sasa mmegawa na kadi zenu. Yaani mmepata soko huria hapa, yaani halina mashaka. Na watoto zile, naamini hata zile clip mkizibeba, naomba iandikwe barua katibu na mwenyekiti wa
Pamoja Pamoja.
Kawe Group, pamoja Kawe Group.
Pamoja Kawe Group.
Naomba iandikwe barua. Hiyo barua kwenye kikao hichi mheshimiwa diwani alikuwepo, unaweza ukaiendorse kuitia kidogo nguvu kama mheshimiwa diwani, kwa sababu hili tukio liko hapa kwenye eneo lako. Kwa naomba ile barua uangalie namna gani na wewe utaiendorse, waiandike wao na wewe ipite kwako, alafu ipite halmashauri, kwa sababu unajua watu lazima wapate recognition wanapofanya michango, wanapotoa huduma. Ipite halmashauri, ipigwe endorsement, ipelekwe Vodacom makao makuu, kwamba tunaomba chini ya mlezi ambaye ni mwenyekiti wa uchumi, uwezeshaji na fedha UVCCM Taifa, tunaomba wadhamini mradi wa kuwagawia watoto uniform, sio hapa tu, lakini na kwingine kote kundi hili linapoenda, na ikiwezekana, kwa sababu nyinyi mtakuwa mnadhamini, kwenye ndo mtakuwa host, kwa maana ya kwamba mnajitangaza mpendavyo. Hivi vitu mnavyo, programu za matangazo mnazo, bajeti za matangazo mnayo, watumieni watoto kujenga jina. Sio hizi simu ziwe tu kwa ajili ya kuharibu watoto wetu, kutuletea mamila na madesturi ya watu huko nje, kutuletea matatizo yote. Hizi simu ndio zinatuletea matatizo, zilete pia na mambo mazuri, si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo tunaomba angalau ile faida mnayoipata kwenye internet na simu zinazotuharibu pia tupate na mazuri. Kwa hiyo naomba hiyo uipeleke kwa mkurugenzi mkuu, wala sio kwenye vitongoji. Kwa mkurugenzi, hiyo address kwa mkurugenzi mkuu. Wame show up leo hapa, hii maana yake ni utayari wa wao kushiriki. Kwa hiyo nyinyi ni representative. Sasa sisi tunarudisha maombi kwa dhati, kwa heshima na taadhima kwa mkurugenzi mkuu. Tunaomba adhamini ili pambano la kugawa uniform kwa watoto wasiojiweza mashuleni, na sisi chini ya mwenyekiti wa uchumi, uwezeshaji na fedha taifa nitahakikisha misaada mnayoitoa kweli hii Kawe Group, pamoja Kawe Group inatendea haki hicho mnachokitoa, na vile na usimamizi wenu utakuwepo vile vile.
Pamoja Kawe Group.
Kwa hakuna kitakachopotea hapo katikati. Sasa hii 1.8 iwepo humo kwamba leo tukio la leo waelekea na kile kipande cha Vodacom watoto wameimba. Kama kuna na marisala walifanya na maengonjera huko nyuma, chukua vyote vile, ambatanisha na hiyo barua, mpelekee mkurugenzi mkuu. 1.8 hata zaidi akiweza ataitoa. Lakini iliyosomwa hapa leo 1.8. Hii ni ya kwenu Vodacom. Chonde chonde. Tumeuza sura.
Nimeuza sura za kutosha hapa kwa ajili ya Vodacom. Kwa hiyo chonde chonde upeleke salamu zangu. Asante sana. Baada ya kusema hili la Vodacom, Mheshimiwa Diwani na wengine wote.